Habari, kwa majina naitwa Waziri Ramadhani, ni miongoni mwa vijana wanufaika wa mradi wa YEID ambao unafadhiliwa na FIC kutoka Denmark. Kabla ya mafunzo nilikuwa ni mtu wa kulala, kuamka, lakini nilikuwa napenda sana kutoka, na sababu ambazo zilikuwa zinanifanya niweze kutoka kwenda mbali kwa washikaji ilikuwa sababu kubwa ni ya mzee wangu, baba yangu, kwa sababu alikuwa ni mtu fulani hivi ambaye hapendi kuniona mimi nimekaa nyumbani. Na nilipokuwa nikitoka alikuwa pia hapendi niwe nimetoka alafu nimerudi nyumbani mikono mitupu. Kuna kakangu anaitwa Mustafa Ali, yeye ni mtu wangu wa karibu sana. Ndio yeye alinipa dira na kuniambia kwamba kuna mafunzo yameandaliwa kwa ajili ya mafunzo ya ujasiriamali kwa ajili ya vijana. Basi ndipo hapo mimi nikaamua nami nikajiunge, nikiamini kwamba kuna chochote kitu ambacho nitapata kuhusiana na elimu ya biashara pamoja na ujasiriamali kwa ujumla. Yapo mambo ambayo makubwa sana nilijifunza na mpaka leo hii naendelea kuyatumia na nitaendelea kuyatumia hata hapo baadaye. Ni kwamba tulijifunza namna ya kupata wazo la biashara na njia zipi ambazo unaweza kuzitumia kupata wazo la biashara. Miongoni mwa njia ambazo mimi nakumbuka mwalimu wangu mimi aliniambia, mwalimu wa ujasiriamali aliniambia kusoma makala tofauti, kwa sababu sasa hivi dunia ni kijiji na kama unavyojua chochote unachokihitaji basi kinapatikana kwenye mtandao. Ndipo hapo nilipoanza kupitia makala tofauti na nikajikuta kwamba kwa jamii ambayo inanizunguka kwa kipindi hiki kitu kikubwa ambacho naweza nikakifanya nikaendana nikasolve matatizo ya jamii. Nikagundua kwamba utengenezaji wa sabuni na vifungashio, japo zipo sababu kubwa ambazo zilinifanya mimi niweze kujihusisha katika shughuli hii, kwa sababu tunaona sasa hivi serikali inapiga vita matumizi ya mifuko ya plastiki. Ukijaribu kuangalia kwenye mitandao ya kijamii, kwa mfano Instagram, wameanzisha mpaka hashtag ambayo inasema mifuko ya plastiki sio poa. Na mimi nikaamua nifanye activity ama shughuli ambayo hata kesho na kesho kutwa kwa upande wa serikali utanipa support, nami nikaamua kuanza biashara ya mifuko. Na hii swala la biashara ya mifuko, awali kabisa nilikuwa nilijifunza kwenye mtandao, kwenye YouTube, kuangalia video namna ya utengenezaji, lakini kama unavyojua sio kila kitu kilichopo kwenye mtandao unaweza ukajifunza wewe mwenyewe. Ila kwa awali nilijifunza kwenye simu, lakini baadaye kiongozi wangu wa vijana naye alikuwa na idea hiyo ya kutengeneza kikundi cha vijana ambacho kitaweza kutengeneza vifungashio. Basi nami nikaona sasa ni fursa ya kuendeleza kile ambacho nilijifunza kupitia mtandao, sasa nikaendeleze kiuhalisia zaidi. Mimi pamoja na wenzangu baadhi tuliamua kuanzisha kikundi chetu cha ujasiriamali, na tulianza na mradi wa kutengeneza vifungashio pamoja na sabuni, na vijana wakaongezeka tukawa 10 mpaka sasa hivi, ambao wa kike ni 6 pamoja na wa kiume ni 4. Na mimi Waziri Ramadhani ndiye mwenyekiti wa kikundi hiki.
Na mwenzangu hapa ni katibu wa kikundi hiki. Na kikundi hiki tuliamua kukiita jina la New 80 Group.
Katibu wa kikundi cha New Eight Group kilichoko maeneo ya National Housing, mkata ya Ubungo, wilaya ya Ubungo, Tanzania. Kuna baadhi ya mafanikio ambayo mpaka sasa hivi tumeyapata. Pamoja na mafanikio hayo ni kama vile vipato vimeongezeka. Pamoja na mafanikio hayo, lakini kuna baadhi ya changamoto ambazo zinasababisha uzalishaji wetu usiwe mkubwa sana, kutokana na kwamba pesa ambayo tunachukulia karatasi, yani ni karatasi zile ngumu ambazo zinahitajika ili tuweze kuzalisha mifuko ambayo itakuwa imara. Kwa hiyo tunapokuwa na kipato cha chini tunashindwa kupata zile karatasi ngumu ambazo tunaweza kutengeneza mifuko imara na kuweza kuini soko. Tutakapopata mtaji wa kuweza kupata zile karatasi ngumu, tunaweza kuzalisha na kusambaza kwa wateja na kupata faida kubwa na vipato vikaongezeka. Kupitia taasisi ya Open Mind, mradi wa YEID, mimi ni mnufaika mojawapo. Tunashukuru sana kwa sababu imenipatia mwenyewe uwezo binafsi wa kuweza kujiajiri. Tulikuwa tunaogopa sana kujiajiri, lakini kutokana na mafunzo hayo tumeweza kupata experience ambayo imeniweka katika hali nzuri na kuweza kusimama mwenyewe.
Lakini kwenye mbali na uundaji wa kikundi kuna baadhi ya mafanikio pia tumeweza kuyapata. Tukianza mafanikio binafsi, mimi kama mimi, kwa sasa hivi tumeweza kupata mialiko, tunaenda kuwafundisha vijana wenzangu, na uzuri nafurahia kuona vijana wenzangu wameamka na kuchangamkia fursa ya utengenezaji wa vifungashio. Kwenye mafanikio ya kikundi, kwa mfano, kwa sasa hivi tumeweza kupata akaunti yetu yenyewe ambayo ya kikundi, ambapo kwa mtu yeyote akiweza kutusaidia anaweza akatusaidia kupitia akaunti yetu ambayo tunayo sisi wenyewe ya kikundi. Vile vile tumeweza kupata idadi ya wateja imeweza kuongezeka zaidi, kwa sababu kwa mara ya kwanza tulikuwa tunatengeneza mifuko 100, lakini ilikuwa ikichukua ndani ya wiki moja. Ila kwa sasa hivi tunashukuru Mungu tunatengeneza mifuko 500 na inauzika ndani ya wiki moja. Na tumeenda mbali sasa hivi, tumebahatika kupata soko Ubungo Bus Terminal. Tumeambiwa tutengeneze mifuko kwa ajili ya watu kutapika, ama kwa lugha ya Kiingereza inaitwa sick bags. Japo tuna changamoto kwa sababu material ya kutengeneza sick bag kidogo yako juu, lakini tunashukuru, tuna imani kwamba tutaweza kufanikisha hiyo na kuweza kulitaka lile soko. Bali na hapo, lakini uzuri kwamba mabanda yanauza chips yale ya sehemu moja inaitwa Kibo, tumeweza kuyateka yote na wamekuwa wateja wetu wakubwa zaidi na wanafurahia huduma yetu.